Wataalamu wa sheria wanaonya kuwa utawala wa Rais William Ruto wa Kenya Kwanza unajaribu kurekebisha katiba kupitia mbinu za nyuma. Kwa kukabiliwa na vikwazo katika mahakama kuhusu uteuzi wa makatibu wakuu wa baraza la mawaziri, yani CAS, wasimamizi hao wamewasilisha mswada wa marekebisho ya sheria ya utawala wa serikali ya 2023 kama njia mbadala. Kando na mswada wa marekebisho ya utawala wa serikali ya kitaifa wa 2023, utawala wa Kenya Kwanza pia umewasilisha mswada wa makazi ya Affordable Housing 2023 kufuatia maamuzi ya mahakama ya kuona kwamba ushuru wa nyumba kwa Wakenya walioajiriwa ni kinyume cha sheria. Mswada huu kwa sasa unajadiliwa katika bunge la kitaifa. Zaidi ya hayo, serikali imetayarisha marekebisho ya sheria ya ardhi ambayo wataalamu wa sheria wanaamini kuwa yanaweza kubadilisha mamlaka ya Tume ya Kitaifa ya Ardhi NLC. NLC ni tume inayolindwa kikatiba na mabadiliko yoyote ya majukumu yake, hasa kuhamisha jukumu la uthamini kutoka NLC hadi Wizara ya Ardhi, yanaweza kuhitaji marekebisho ya katiba. Wataalamu wa sheria wanaonya kwamba marekebisho ya nyongeza ya sheria mbalimbali yanaweza kusababisha mabadiliko ya kweli katika katiba kupitia njia zisizo za moja kwa moja bila kura ya maoni. Wataalamu hawa wanahoji kuwa mabadiliko yoyote ya mamlaka ya tume ya kikatiba yanahitaji marekebisho ya katiba. Nikirejelea chapisho la People's Daily mtandaoni, President William Ruto's Kenya Kwanza administration is currently trying to amend the constitution through backdoor, legal experts have warned. Stung by the courts in his attempt to appoint the Chief Cabinet Secretary CAS, Kenya Kwanza has since introduced the National Government Administration Amendment Bill 2023. Besides that, after courts ruled that the housing levy being taxed from employed Kenyans is unconstitutional, the government has again drafted the Affordable Housing Bill 2023 that is currently before the National Assembly. Je, unaamini kwamba utawala wa Rais William Ruto wa Kenya Kwanza unajaribu kurekebisha katiba kupitia mbinu za nyuma? Shiriki mawazo na maoni yako kwenye sehemu ya maoni chini ya video hii kuhusu habari hiyo, na pia usisahau kusubscribe kwa channel hii.